Andiko letu la kwanza tutasoma kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 17, alafu Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Baada ya hapo tutakuwa na maandiko tena mengine tutakayokwenda kuyasoma. Mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Matendo ya Mitume 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana sifiwe. Maandiko haya katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mwandishi anasadikiwa kwamba ni Luka ambaye aliandika ile Injili ya Luka, na baadaye kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Theophil ambaye naye alikuwa amempokea Yesu Kristo. Sasa Luka akawa anataka yule Theophil aweze kusimama na kupata kulijua au kufahamu wokovu, neema na nguvu zake. Kwa hiyo ndio maana nasema kitabu cha kwanza alikiandika. Asubuhi hii ya leo ninaomba kwanza pambana na roho ya usingizi. Tutakapomruhusu Roho Mtakatifu kushuka, atakwenda kufagia na usingizi ulioelekezwa ndani ya kanisa. Kwanza ushangae huu usingizi. Usingizi unapokuwa nyumbani, uone jinsi ambavyo hata kama wamewasha TV sebleni, wewe uko chumbani unasema zimeni TV, nashindwa kulala. Lakini hapa pamoja na sauti yenye maiki na maspika haya, unaweza ukasinzia mpaka tukasikia mara kadhaa huwa zinasikika. Sasa jaribu kuuhoji ni usingizi wa namna gani. Unielewe, achana na wale sisi wenye umri mkubwa. Lakini sasa hivi usingizi mkutana na mpaka wenye miaka 12. Kuna usingizi usiupende. Miaka ya zamani tuliambiwa ubwabwa wa mwana mtamu, lakini mtamu usiku, sio utamu tukiwa hapa. Ukiona ghafla usingizi unakuja, uwe mjanja. Unaweza ukasimama ghafla. Na ukisimama ghafla tutakushangaa vipi? Tutajua huyu yuko kwenye kupambana. Na kama uliyepo hapo ni mkarimu na ni shemazi mzuri, unaweza ukafanya hivi. Ukiona mtu anasinzia, unaweza ukajifanya kama mikono yako imeganda afu ukatawanya hivi. Mtu yeyote akipata mshtuko huwa anaamka. Lakini nakwambia ule usingizi wenyewe hata kishtuliwa hapa hawezi kuamka. Kusudia mwisho mwa ibada hii tuseme usingizi ndani ya kanisa letu uwe bye bye. Hatujaja kulala. Vinginevyo tungewaambia mwe mnakuja na mito au zile Masai, vile vinguo vya Kimasai alafu nafunika, kwa sababu wakati mwingine hata wadudu wanaweza kukaribia mdomo. Bwana asifiwe. Basi ninaamini utafanya kitu cha namna hiyo. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu. Neno Roho Mtakatifu sio jambo geni. Kwa hiyo hatutakuwa na muda mwingi wa kuongea.
Tutakuwa na muda mwingi wa kumruhusu Mungu atujaze na kutufurikisha. Mwandishi wa kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 17, huyu ni Petro, anayanukuu maneno kutoka kitabu cha Yoeli kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mwandishi wa kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini tunaona hapa ni maneno yanayosemwa na Yesu kabla Roho Mtakatifu hajashuka. Lakini maneno haya yanataka kufanana na ya Yesu katika Injili moja, anasema baada ya kuwa anapaa kwenda mbinguni. Nataka nikwambie hakuna ubishi, Yesu alipaa. Ni kiongozi pekee na mwanzilishi wa dini pekee hii ya wokovu ndiye ambaye alikufa, akazikwa, akafufuka na akapaa kwenda mbinguni. Waanzilishi wote wa imani zote ukienda kuna makaburi walipo. Lakini kaburi la Yesu mpaka leo lipo. Mimi nilikuwakilisha kwa sababu nilifika kwenye lile kaburi usiku wa kuamkia siku ya kwenda pale. Nilikuwa sioni kama usiku unaisha. Kasema twende tukalione. Tulipofika pale tukakutana na mtu maalum anayeeleza kwanza kihistoria, kijiography na kiuhalisia na kisayansi kwamba hapa ndipo mahali ambapo Yesu alizikwa. Tulipofika mahali pale tukaliona lile kaburi, tukaingia ndani ya lile kaburi, tukakutana na watu wengi ambao walishaingia miaka na miaka. Wengine tukakuta kila mtu akiingia kwenye kaburi anavunja kajiwe anaondoka nako. Akija hapa anasema nina udongo kutoka kwenye kaburi la Yesu. Lakini hakuna kaburi lile halipo kwa ajili ya ibada. Kaburi lile liko kueleza alilazwa hapa. Siku ya tatu wakati watu wanamsubiri, wanataka wakampakae mafuta, maana wakati wanamuingiza kaburini muda ulikuwa mchache, walimuingiza bila kumwandaa, wakasema twende tukampake mafuta. Maandiko yanasema kulipokuwa wakina mama wakawa wanahojiana, mafuta tunayo ya kumfanya asiharibike. Wale akina mama hawakujua atafufuka, ila walienda na mafuta, ukimpakaa hataoza. Kwa hiyo walipenda hata kama ameuawa wasimuone inzi wala wadudu wakiwa wanatafuna mwili wake. Lakini wakati wanaenda njiani wanaulizana, nani atakayetuvilingishia lile jiwe? Mwandishi Mathayo anasema hivi, walipofika wakalikuta kwanza jiwe limeondolewa. Kwa nini leo jiwe lisiondolewe kwako? Kwa nini kilichogandamiza mambo yako, maisha yako, hali yako, umepoteza bahati au neema au kibali? Kwa nini leo Roho Mtakatifu ashuke akuache huna kibali? Bwana akufanyie neema. Tunapokwenda kujifunza hapa, ni maneno ya Mungu anakutengenezea shauku ili akujaze na kufurika. Kwa hiyo tulipofika pale, walipofika akakuta hayupo. Mwandishi anasema hivi, wakakuta kuna nini? Wakakuta kuna nguo zimezongwa zongwa. Ukiangalia vijana tunawahitaji kanisani. Ukiangalia wababa tunahitaji kanisani. Ukiangalia wanaume tunawahitaji kanisani. Wabibi, mimi huwa nabarikiwa sana na watu wenye umri, hata yule bibi aliyetusalimia anatoka Malangali. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefanya kazi. Kuna kazi ambazo mabibi kama wale pekee ndio tutakaowahitaji.
Kuna kazi zingine wazee kama wale ndizo tutakazowahitaji. Sasa fikiri akina Petro na Yohana wametoka kwaliko kwa wamejifungia, wanakwenda wameambiwa kwamba tumelikuta kaburi liko wazi. Yohana akawa mwepesi, maana ni mwana CGM. Akafika kwenye kaburi. Alipofika kwenye kaburi hana uzoefu. Mara nyingi vijana wanaogopa kupita makaburini. Akina mama na mabinti ndio kabisa. Yaani akipita makaburini hata akisikia tu shaka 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 kwa jina la Yesu. Uzuri wake Mungu wetu ni mwema. Ukilitumia inapo umelenga shabaha au ukitumia hujalenga shabaha, yeye anasema risasi ninazo za kutosha. Lakini wakati mwingine tumekemea watu vitu sio vya kukemea kwa sababu ya uoga na hofu tulizopandikiziwa. Yohana alipofika akachungulia, akasema naogopa kuingia kaburini. Akaja mzee wa siku anaitwa Petro. Alipofika pale akamwambia Yohana, ulikuwa mwepesi kutangulia, lakini ngojea niachizi, ni kazi za sisi wazee. Anafika mle kaburini, anaangalia sanda, anagundua hii sanda huyu aliyekuwa amevishwa sio amevuliwa, bali yu hai. Watumishi wa Mungu, sasa tumesoma habari. Yesu anapopaa alisema msifanye jambo lolote. Wakati anapaa kulitokea upande wa kushoto na wa kulia watu wawili wamevaa nguo nyeupe wakishuhudia Yesu akipaa. Na wakati huo wenyeji wa nchi ya Israeli kama watu 500, mwandishi kwa kitabu cha Wakorinto anataja, waliokuwepo pale kwenye mlima walikuwa watu kama 500. Wakati wanamuona Yesu akipaa, Yesu akichukuliwa. Wakati Yesu akichukuliwa sasa tunaona kuna vitu alivyowaambia, neno la mwisho, msiende kufanya jambo lolote mpaka mvikwe uweza kutoka juu. Na wewe uliyeokoka, ninakusihi katika jina la Yesu, ukitaka ufanye huduma yenye tija na malipo, timiza vigezo. Unajua ukijazwa Roho Mtakatifu, hata kama ni mwimbaji wa kwaya, utakuwa zaidi ya mwimbaji. Leo tuna wasanii, na ndio maana unaweza kukutana kwenye kwaya kuna vituko vilivyopindukia. Ni kwa sababu shetani ana vita na uimbaji. Alifanikiwa kule juu na anataka kufanya hapa, lakini mwaka huu na unaoenda, waambie ninyi wanakwaya, mwambie sisi ni timu ya wale watu maalum wa kumwimbia Mungu wetu. Na Roho Mtakatifu ni miongoni mwa, yani anatuwezesha tuweze kumtumikia Mungu. Bila Roho Mtakatifu ndani ya kwaya ni makaburi. Maana humu wanafia wengi. Akirekebishwa mtu sauti anasema nawaachia kwaya yenu na kanisa lenu. Hebu fikiria. Haya, tuje kwa watoto hao wadogo, nao waambiwe hivyo hivyo, nawaachia Sunday school yenu na mwalimu wenu. Waje vijana wenye step na kuvaa makombati ya wito wito, nao wanasema hivyo, nawaachia na kibodi yenu, nawaachia na gita lenu, nawaachia na kusolo kwangu. Ni shida, kwa sababu tatizo sio tatizo. Tatizo wameingizwa mahali pasipo pao. Kwa hiyo badala ya kutengenezeka wanaharibika. Roho Mtakatifu ni wa muhimu ndani ya kwaya zetu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila mtu ndani ya kanisa. Ni wa muhimu mno. Mimi ni shahidi. Mwaka 70 ndipo nilipompa Yesu maisha yangu. Mwaka 79 ndipo nilipojazwa Roho Mtakatifu. Miaka 9. Naweza nikakuelezea wokovu bila Roho Mtakatifu ni jitihada. Yaani unajitahidi. Lakini Roho Mtakatifu akishuka juu yako, wokovu sio jitihada, bali ni neema ya Mungu inayotuendesha.
Kwenye Biblia kuna kitu kinachoitwa neema, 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 neema. Lakini kwenye Agano la Kale kote utakuta neema, kama nimepata neema, kama ni neema, wanataja neema. Lakini katika Agano Jipya haitajwi neema, inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ala. Kwenye Agano la Kale inaitwa neema. Lakini Nuhu akapata neema. Wengine wanamwambia kama nimepata neema machoni pako. Lakini katika Agano Jipya kuna ongezeko, unaitwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae pamoja na ninyi. Hapo ndipo penye usiri ya ushindi unaoendelea. Wokovu bila Roho Mtakatifu ni dini iliyoboreshwa. Narudia tena, wokovu bila Roho Mtakatifu ni dini iliyoboreshwa, kutoka dini yenye herufi 2 kwa dini yenye herufi 10. Lakini wokovu pamoja na Roho Mtakatifu ndipo tunapoanza kuiona neema. Neema inatuokoa kupitia neema. Ukiifuatilia sana, ukiichunguza sana, neema huitenganishi na Yesu Kristo. Neema huitenganishi na Mungu Baba. Neema huitenganishi na Roho Mtakatifu. Kwa sababu neema ni kitu kinachotuwezesha, ni nguvu inayotuwezesha. Wanasema hakuna kuokoka duniani kwa sababu hawaijui neema iliyo nyuma ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha kuokoka. Msifanye jambo lolote mpaka mkae mvikwe uweza kutoka juu. Asubuhi ya leo Mungu akuvike uweza kutoka juu. Mwandishi wa kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1:8, lakini anazungumzia mambo mengi. Huu ndio wakati, huu ndio nini, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Huku amesema itakuwa siku za mwisho, huku anasema mtapokea nguvu. Nini mahusiano na siku za mwisho na kupokea nguvu? Mwandishi kama sio Timotheo anasema Roho anena waziwazi kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku za raha, zitakuwa ni siku za hatari. Kwa hiyo Mungu kwa makusudi anazijua hizi ni nyakati gani za hatari, na nyakati za hatari Roho Mtakatifu anahitajika. Na Roho Mtakatifu anapohitajika, zile hatari zinabadilika kuwa mtaji, zinabadilishwa kuwa fursa. Itakuwa siku za mwisho. Yesu anasema katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo, anasema ninalijenga kanisa langu hata siku za mwisho. Alilijenga nyakati zilizopita hata nyakati za sasa. Ukimwangalia vizuri, anajivunia, ana uhakika ya kwamba ninalijenga kanisa langu lenye mabinti, lenye vijana wa kike kwa wa kiume, lenye akina mama, lenye akina baba, lenye watu wa rika mbalimbali. Nalijenga kanisa langu katika nyakati zao zote hizo, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nyuma yake kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu na kutengenezea shauku. Muda mchache ujao unahitajika ujae, ufurike na Roho Mtakatifu. Mimi nimekuwa shahidi, anaposhuka Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anaondoa uzito, uzito wa rohoni, uzito wa kusoma neno la Mungu, uzito wa kuomba, uzito hata wa kufunga na kuomba. Kwa hiyo mchana wa leo ninakusihi, shetani asikupatie ka usingizi. Halafu kasema ameni kwa kuto nasimama. Hebu tulia kwa dakika hizi chache. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Unajua kitu kilichomwagwa wakati mwingine kinaweza kikapoteza thamani.
Miaka ya kwetu ya zamani sukari haikuwa imemwagika. Ilikuwa kwanza viwanda vinazalisha vichache, ilikuwa inauzwa kwa uchache sana. Nakumbuka kuna wakati ule wa baada ya vita vya Kagera, mfumo wa maisha yetu ulikuwa ni miezi 18 kama sikosei. Tulitakiwa sukari ije mpaka kwenye maduka ya vijiji tupimiwe pale. Ilikuwa ni ya shida, lakini tuliipata. Kwa hiyo ilikuwa wakati huo sisi nikiwa mwalimu niko huko vijijini, inakuja sukari kwa kidogo kidogo. Sasa kule vijijini kuna wanywa pombe wa kutosha. Walikuwa wanataka tu waambie nipe afu niongeze hela nitakuchukulia sukari. Kwa hiyo tulikuwa tunapata mabegani mwao. Lakini sio sasa. Sasa hivi ni hela yako. Hata ukitaka tani 10 ikae ndani. Hata ukitaka tani 10 mpaka upigie deki nyumba yako. Hata ukitaka nini, yani fanya hivyo. Lakini asubuhi ya leo Roho Mtakatifu, maandiko yanasema nitawamwagia watu wangu roho yangu. Kumwaga ni tofauti na kugawa. Sijui nisemeje juu ya kumwaga. Kumwaga ni tofauti na kugawa. Miaka ya kwetu tukiwa wadogo, mwezi wa kwanza wa pili, kuku tulikuwa tunafungia ndani. Maana walikuwa kilimo chetu nyakati zile kilikuwa cha mseto. Hapo kwenye shimo hilo kuna mahindi, kwenye shimo hilo kuna maharage, kwenye shimo hilo kuna njugu, kwenye shimo hilo kuna karanga, kwenye shimo hilo kuna mboga za maboga. Sasa mwezi wa kwanza na wa pili ni wakati maharage yanatoa maua na maboga hivyo hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanafungia wale kuku. Nafikiri mzee mgeni yeye anafahamu. Kwa hiyo sasa ikishafikia jioni kama saa 12 au giza limeshaingia, tunajua hata tukiwafungulia kuku hawatakwenda kuyaona maua, ndio tunawafungulia. Wanarudi wanakwea wengine kwenye miti kwenye nini, baadaye tunatoa mahindi wanarudi. Siku unapokuwa mahindi ni machache, wote wanagombania na unaweza kukamata wote kuku, wanakuja mpaka kwenye miguu. Lakini leo tunakwenda kuangalia siku gawa. Bwana kutendee mema. Sasa Roho Mtakatifu, tumuone Roho Mtakatifu yule ambaye muda mchache unakwenda kujazwa naye. Kwanza hajaanzia kitabu cha Matendo ya Mitume. Yeye ni ukamilifu katika utatu mtakatifu wa Mungu. Katika Agano la Kale tunamwona Mungu Baba ndiye anayetambulika zaidi kuumba, kufanya nini, kila kitu Mungu Baba. Na ndio maana unaona hata kwenye Biblia anasema, kwenye maeneo mengine unakuja kukuta roho inasema roho ya Mungu. Lakini hebu twende kitabu cha Mwanzo tuone Roho Mtakatifu kwanza katika uumbaji. Mshtue yule ambaye ameanza kuuliza nianguke nilale. Mstari wa pili, nayo nchi, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tunaona hapa kwa mara mstari wa kwanza, wale wanaohusika na mambo ya Mungu, ya elimu kuhusu Mungu, wanaueleza huo mstari wa kwanza ni mpana sana. Ni mpana unaoeleza hapo mwanzo, lakini leo hatugusi chochote. Tunaona maandiko yanaanza mstari unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kuna ukiwa, utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbuka wakati huo dunia haikuwa na chembe ya ardhi, kwa sababu wakati bado maji yamefunika. Maji yenye kina kirefu yalikuwa yametanda.
Kukawa na utupu na ukiwa na giza. Sasa tunamuona Mungu, tumuone Roho Mtakatifu akiukuta ukiwa, akiukuta utupu, akilikuta giza, anafanya nini? Roho Mtakatifu akifika popote pale, hapaachi pakawa vile palivyo. Mlango wa 37 Ezekieli tunaona bonde la mifupa mikavu, tena mikavu sana. Kitabu cha Ezekieli 47 tunakutana na kijito kinachotokea madhabahuni chenye maji kinachopita mpaka kuwa jito ambalo la maji yasiyovukika. Lakini sifa ya kitabu kile cha mlango wa 37 kinapomtaja Ezekieli na mifupa mikavu, inaelezea juu ya kifo cha kiroho. Taifa la Israeli ambalo limekufa kiroho liko uhamishoni na Ezekieli mwandishi pamoja naye. Limekuwa ni bonde la mifupa mikavu. Watumishi wa Mungu, hata kwangu na kwako leo, haijalishi umekauka kiwango gani kiroho leo, haijalishi umeshafikia umekauka kiwango gani, haijalishi mpaka inawezekana umebadilisha, unaishi kidini ndani ya Evangelistic Assemblies of God. Leo aondoe mazishi yako ndani ya kanisa. Leo atembelee bonde la kwako. Ezekieli anaulizwa vipi? Je, hii mifupa inaweza ikaishi? Nataka nikutaarifu, ninavyokutazama wewe na ninavyokutazama Mungu ni tofauti. Ninavyokutazama wewe, nikija kwa kina mama hapa, kuna wengine mmevaa vilemba na mmesinzia. Wengine mmevaa, kila mtu na kadhalika. Tunawaonana hivyo, lakini Mungu hawatazami kwa mavalio yenu. Anaangalia katika hiyo. Yumkini na sisi tunaweza kuwa ni dhehebu la kiroho, lakini limekuwa na mifupa mikavu iliyokauka. Ezekieli anaulizwa, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Akasema, jambo hili ni gumu, lakini sifa za wewe Mungu, tunapoishia sisi ndipo tunapoanzia. Najua mifupa kama uliumba pasipo mifupa haikuwepo udongo. Sambuse na hii ambayo tayari ina mchakato imekufa, unajua wewe. Akasema utabirie nini? Upepo. Likatokea tetemeko kubwa. Mungu asababishe tetemeko kubwa leo. Mungu asababishe tetemeko kubwa ndani ya maisha yako. Kwa Ezekieli tena mlango wa 47 anamwambia hivi, pima. Akapima dhiraa 1000, akapima dhiraa 1000, baadaye ukawa ni mto usiovukika. Lakini sifa ya yale maji yalikuwa yanasababisha vitu vichipuke. Ukisoma vizuri kwenye Biblia juu ya ule mto wa Ezekieli, anasema kukawa na miti upande huu na kila kingo. Alipo Roho Mtakatifu lazima kitu hai kitokee. Alipo Roho Mtakatifu lazima uponyaji utokee. Alipo Roho Mtakatifu tunahubiri watu waokoke, waache dhambi kwa nguvu ile ile ya watu waache dhambi, nguvu ile ile tunasema watu waponye magonjwa yao. Vyote vinaenda pamoja. Roho Mtakatifu leo asababishe mambo sugu kwako yaondoke. Leo Roho Mtakatifu asababishe mambo sugu kazini pako yaondoke. Roho Mtakatifu wakati mwingine aondoe tabia zile ambazo zinakupeleka kwenda kuchinjwa kiroho, aziondoe. Biblia inasema alipotulia juu, Roho Mtakatifu akatulia. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu akatulia. Neno kutulia ni neno pana. Tunaweza tukasema yani kutulia ni akamiliki, akatembea juu ya uso wa maji. Ukisoma baada ya hapo kuna mistari inayofuata, siku sita zenye matokeo. Sasa nini kingetokea kama Roho Mtakatifu asingetulia juu ya uso wa maji?
Kitu kifuatacho kingetokea. Jambo la kwanza, asingetulia juu ya uso wa maji, hata Mungu angesema iwe nuru, isingekuwepo. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama stadi, amevuvia ili neno la Mungu lifanye kazi. Ukiwa huna Roho Mtakatifu usije kwenye makanisa ya waliookoka. Maana utasema wananisema. Walipoimba wimbo wa kwanza wamenisema. Walipoimba na pambio wakanisema. Wakaja na watoto wakanisema. Wakaja sijui kusikia kanisa wimbo na wa kwanza na wa pili, zile ndio kabisa wamenimaliza. Mimi unatoka umekasirika tena kwa kishindo. Mwandishi mwimbaji mmoja anasema unatembea ukinyatanyata. Wamenikwaza. Roho Mtakatifu ndiye analifanya neno lifanye kazi. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi kwa watu wote, kwa yule anayetumiwa na yule ambaye linatua kwake. Kwa hiyo kama kusingelikuwepo na Roho Mtakatifu aliyetulia mpaka leo, kila mtu hata asiyemjua Mungu wanasema maji ni uhai. Maji ni uhai. Nafikiri ni nembo ya Iruwasa ya pale Moshi. Wao wameandika kabisa maji ni uhai. Unapofika pale Moshi unakutana na maji yanayodondosha tone. Wanasema ni uhai. Lakini ni uhai tu. Wewe uliyesoma sayansi wanasema ukisoma zile vifupi unajua haya ni maji. Ni kweli sio kweli? Lakini ndani yake alipotua, oh, Roho Mtakatifu juu ya maji, kwanza maji yamekuwa ni uhai. Wakati umechoka sana, nataka nizungumze haya ni baadaye, mambo mengine, vitu vidogo vidogo vilivyoko ndani ya maji. Ukiwa umechoka sana, nenda kajimwagie maji. Utakuta mwili umefanyaje? Umeburudika, si kwa sababu ya baridi. Roho Mtakatifu alishuka, alitulia juu ya uso wa maji. Mkute mtu ambaye macho yametumbukia ndani, anashindwa hata kuhema, watumbukize drip la maji. Unamkuta yule aliyekuwa amebaki, unakuta ha, jamani, jamani. Baadaye unamkuta ameanza kusema niko wapi? Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji. Watumishi wa Mungu, lakini si kuhusika katika uumbaji. Ukisoma kwenye maandiko na kwa muda wako kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 43, tunaanza kuona kuna tukio la ajabu la pekee. Lile tukio linaeleza, ni kitabu cha Mwanzo 41, Mwanzo 41 mstari wa 33. Sitakuwa na maandiko mengi, lakini hile ni miongoni mwa maandiko yanayokaribia kuwa mwishoni. Mwanzo 41 mstari wa 33 mpaka 38. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 33, maandiko yanasema hivi: basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na wa hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, aweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika mji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri. Nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Watumishi wa Mungu hapa, pambanua mtu mwenye roho. Mimi nina roho, sawa. Wewe una roho.
Una moyo na roho, sawa sawa jamani. Lakini hapa maandiko hayasemi tupate mtu mwenye roho. Anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu? Yule aliyetulia juu ya uso wa vilindi vya maji, sasa yuko ndani ya mtu. Farao mpagani anagundua hekima, akili, ufahamu haujafunua mambo haya. Watumishi wa Mungu, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwako mwenyewe. Unamhitaji Roho Mtakatifu katika maeneo ya ajira na kazi yako. Kumbuka hapa Misri isiyo na majibu. Wameota ndoto zilizomchanganya, ndoto nzuri mpaka wale watu walioshindwa kuipambanua wako tayari kuuawa kwa ajili ya ndoto nzuri. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu alifungua kutengua kitendawili cha utunzaji wa nafaka. Nafaka za miaka 7 tutawezaje kuzitunza? Tutawezaje miaka matumizi? Kumbe Roho Mtakatifu ni wa muhimu hata kwenye mshahara wako. Roho Mtakatifu ni wa muhimu hata kwenye mtaji wako. Roho Mtakatifu ni mpana zaidi ya vile unavyomuelewa wewe. Unaelewa kwa kiwango chako cha kuelewa, lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya unavyomuelewa. Tunaona sasa kuna kuweka na kutunza rasilimali za taifa. Tutafanyaje? Kwanza tunamuona Yusufu anasema hivi, na mpaka leo wa Misri sehemu ya 5 ya mapato yao ni kwa ajili ya Farao, ni kwa ajili ya nchi. Akasema kila mtu katika ile miaka 7 sehemu ya 5, ukipata magunia kadhaa, sehemu ya 5 katika 100, si ndio? Kwa hiyo ina maana 95 ya kwako, 5 zinaenda kwa ajili ya hifadhi ya mfuko wa taifa kama vihenge tulivyo navyo. Kwa hiyo hata vile vihenge tulivyo navyo kwenye taifa letu ambalo baba yetu wa taifa aliamua kusema mahali pa kuhifadhia vyakula, nadharia hii ilitokana na mtu anaitwa Yusufu chini ya Roho Mtakatifu. Bwana sifiwe. Nazungumza hivi sikuchoshi, najua kuna baadhi yetu hapa Roho Mtakatifu atashuka kwa kiwango cha kuwafungua kwenye maeneo yao ya mitaji, kwenye maeneo yao ya shughuli zao. Kuna baadhi ya watu wakipata milioni 10 hawawezi kuendelea tena, maana yeye katika ukoo ndiye aliyevuka kilele cha mlima wa Kilimanjaro wa uchumi. Kwa hiyo hana mtu wa kulingana naye. Ukishamwona amepata milioni 10 anasema niongeze mke wa pili. Uliona mke wa amepata milioni 10, kama ni mwanamke anasema sitaki kuwa na mwanaume ananinyanyapaa. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu anavunja kilele cha ukomo wa umiliki wa fedha wa kabila yako. Mpaka unaanza kusema, wengine wanasema huyu bwana mdogo vipi? Kwa sababu Roho Mtakatifu anavunja. Kuna mwingine akipata 100,000 wokovu anaacha. Ni kweli sio kweli? Kuna mwingine akipata milioni 5 mpaka mke wake anamwambia au anaruka kichula anapomletea chakula mezani. Je, milioni 5 ukipata milioni 7 utasema anza kutembea hivi huku umechakula, au anakwambia tembeaga na chakula bila kugusa mpaka ufike. Ukiona kimedondoka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Is Mungu wakati mwingine tumemwacha Yesu kwa kutubadilishia aina ya mboga. Na mkuta mtu kabadilisha aina ya mboga. Hey, siku hizi tumekula nyama. Anajivuna akasema, sisemi kwamba tusijivunie Mungu wetu anayetubadilishia mboga. Lakini aina ya mboga isitufanye tumkufuru Mungu. Tuseme umenibadilishia aina ya mboga, sasa nibadilishie na aina ya ufahamu wangu. Nibadilishie na vitu vya aina mbalimbali. Watumishi wa Mungu, sasa tunamuona huyu anayeitwa nani? Yusufu. Mfalme anasema sasa Yusufu ametoa uwazi, tafuta mtu mwenye akili, tafuta mtu mwenye busara, tafuta, lakini kanuni nimezitoa, lakini wewe tafuta msimamizi. Farao bila shaka alikuwa ni msomi, inawezekana na PhD wala ni kadhalika. Akaanza kufikiri huyu amesoma darasa gani?
Huyu amesoma darasa gani? Nakuta darasa zote amezimaliza. Akasema kuna kitu cha ziada kiko ndani, kuna roho. Tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Mungu akujaze Roho Mtakatifu akushangae kwenye ukoo. Mungu akujaze Roho Mtakatifu akushangae mume wako. Mungu akujaze Roho Mtakatifu akushangae wazazi wako. Mungu akujaze Roho Mtakatifu akushangae mwajiri wako. Watumishi wa Mungu, kuna vitu tunawashangaza tukitembea pamoja na Mungu wetu aliye hai. Lakini hebu ni kwenye muda wako mwingine Roho Mtakatifu kwenye Agano la Kale kuna mambo mengi Roho Mtakatifu amefanya. Amefanya kwenye mambo ya utawala serikalini. Tunamwona Roho Mtakatifu katika Agano la Kale amefanya ugunduzi. Wagunduzi wote walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka nafikiri 33 au 30 ngapi pale, unakutana kuna mtu mmoja anaitwa Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri, ambaye anasema nimemimina roho ya ujuzi, Roho Mtakatifu akiwepo. Kuna mambo mazuri. Watumishi wa Mungu, ni jambo baya sana kuwa na almasi kama watu wa pale Shinyanga, halafu tunajua tunakuchezea solo. Watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu, watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ni kueleze ninapokwenda karibia kumaliza. Faida ya Roho Mtakatifu kwangu mwenyewe, yani ana faida nyingi. Watumishi wa Mungu, huu ni mwaka wangu ni wa 50 na ngapi wa wokovu. Hivi sasa hivi kama sio Roho Mtakatifu si ningekuwa kazee kanako leta hadithi za kizee hapa. Sisi miaka yetu, sisi tulikuwa, sisi tuli hivi. Ningekuwa nazungumza hivyo, lakini Bwana Mungu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ya kale ya thamani, lakini na leo yupo. Anafanya jambo jipya. Roho Mtakatifu anafanya tusichoke kwenye wokovu. Roho Mtakatifu anazidisha ladha. Roho Mtakatifu, hebu sema mwenyewe, tungekuwa kama sio Roho Mtakatifu ningelisema maneno yafuatayo: siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi ya vijana chini ya miaka 20. Lakini wale wa miaka 20 kwenda kule, mliombaga jamani, nyie mkapumzikage hapo. Lakini tunamuona Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wapya. Tuwe wapya. Uwe mpya. Hata ninavyokueleza hivi, sio wewe, kuna ziada ya Roho Mtakatifu kwako. Watumishi wa Mungu, tunaona Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu alihusika katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Biblia inaeleza katika kitabu kile cha Luka mlango wa, nafikiri ni mlango ule wa kwanza, nafikiri ni mstari ya 30 kule, inasemaje? Mariamu alisikia salamu, akasema, salamu Maria uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akashtuka, salamu gani hii? Nimepewa neema. Ndio maana nasema neema na Roho Mtakatifu huwezi kuvitenganisha. Ila neema ni neema na Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Neema anasema umepewa. Baadaye wakati anaendelea kuzungumza hivi, anawaambia, anaelezwa juu ya ujauzito wake kwamba atapata ujauzito. Akashtuka, akasema siwezi, haiwezekani mimi niwe mjamzito. Wakati anazungumza maneno haya, tunaona maandiko yanasema usiogope. Sawa jamani? Watumishi wa Mungu, anasema Roho Mtakatifu atakujilia. Yesu Kristo kuzaliwa kwake baada ya ukimya wa miaka 400 tangu Malaki mpaka anapokuja kwa mara ya kwanza kwa Zekaria kutaarifu kwamba Yohana atazaliwa, ilikuwa ni miaka 400. Wakati wa ukimya huo tunaona vitu vinaanza na Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji anazaliwa, anatajwa juu ya Roho Mtakatifu kwako. Anatajwa Yesu Kristo naye kwa njia hiyo. Lakini kitu cha ajabu, Yesu Kristo kabla hajafanya lolote, pamoja alikuwa ni mwana wa Mungu, tunaona maandiko yanasema Roho Mtakatifu aliposhuka ndani yake, juu yake, ndipo Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi. Tunaona katika Agano Jipya Roho Mtakatifu kwenye wakati wa uumbaji alishughulika na ukiwa, Alishughulika na giza, alishughulika na utupu. Kwa wakati wa Yusufu, Roho Mtakatifu alishughulika na kutoa majibu ya maswali magumu ya Farao, kutafsiri ile ndoto. Lakini hakuishia pale. Roho huyu huyu Mtakatifu akahitajika katika mradi mkubwa katika nchi ya Misri ya kukusanya chakula. Watumishi wa Mungu haukuwa mradi mdogo. Mimi nawafahamu watu wakiwa na vyakula huwa vinamwagwa kweli, lakini hiyo iliambia pamoja ni hivyo kukawa na kitu cha Roho Mtakatifu aliposhuka kwa Yesu Kristo. Biblia inasema akapandishwa na Yesu wapi? Nyikani. Utakapojazwa Roho Mtakatifu leo, kuna vitu vingine tunaambizana ambavyo hutuelewi, Roho mtaelewana. Wakati mwingine jamani, amka usiku kuomba. Hivi kweli inawezekana? Lakini Roho Mtakatifu akishuka ataifanya tabia ya kuomba iwe ni sehemu ya maisha yako. Watumishi wa Mungu, sio hivyo tu. Sasa tumeona pale maandiko yasema itakuwa siku za mwisho. Maana ya lile andiko ya itakuwa siku za mwisho lilikuwa likimaanisha tangazo kuanzia siku atakapomwagwa Roho Mtakatifu kwenye kalenda ya Mungu. Ndio utakuwa ni tangazo la mwanzo wa mwisho wa dunia mpaka wakati ule wa unyakuo na dhiki kuu. Yani ni kipindi kinachoenda. Nataka nikutangazie nyakati hizi ni nyakati za mwisho, mwisho hasa unaokaribia mwisho wa dunia yetu. Kwa hiyo Mungu ana shauku ya kumwaga Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie kitabu kile cha Yohana. Baada ya hapo tunakwenda kuwa na wakati mzuri. Yohana mlango wa 16. Hebu tusimame wote tusimame kwanza. Tusimame, tusimame. Naomba usimame, tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame. Ukimwona mwenzio asimami, mfanyie simama dede. Yohana 14 na ule mstari wa 7 na wa 8 tutasoma tukiwa tumesimama. Jamani, si adhabu. Kuna kajoto ka mwezi wa 10 kanatoka mashariki huko. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Tukae. Tunaona kuna kauli hapa. Hii huwa inaitwa kama kauli ambayo kwa mtu wa anayesikia kwa mara ya kwanza ni miongoni mwa kauli tata za Biblia. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Tunaona Biblia inatuonyesha ya kwamba huyu ni Yesu anasema yawafaa ninyi, sio mimi. Bwana asifiwe. Yawafaa ninyi mimi niondoke, halafu nitawaletea msaidizi. Lugha nyingine neno msaidizi linatumika kama mfariji. Mfariji. Nitawaletea mfariji mwingine. Kwanza nizungumze mambo mawili hapa. Yesu anasema tazama, yanifaa mimi, yawafaa ninyi mimi niondoke, maana nisipoondoka hatakuja huyo msaidizi mwingine. Kifasihi neno hili ni zaidi unavyolielewa. Mwingine kwa Kiswahili mwingine ni mwingine, lakini Kwenye lugha zingine kuna mwingine wa aina mbili. Kuna mwingine aliye sawa na mimi. Si wote si ni mwingine aliye sawa na mimi. Kwa mfano ni kuombe mzee Ahira. Nasema ninaongea niwe naongea na ninyi huku. Halafu nawaambia hivi, lakini yawafaa ninyi. Mimi nifanyaje? Niondoke. Nitawaletea msaidizi mwingine. Kwa Kigiriki neno mwingine, kwa Kigiriki wenzetu mwingine lina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, mwingine ambaye hafanani na mimi. Sawa? Mwingine ambaye hafanani na mimi. Lakini kuna neno lingine, mwingine anayefanana na mimi, tuliye na tofauti ya utendaji tu. Lakini kwenye Biblia hapa kwa Kigiriki, mwingine aliye tofauti na ni sawa nami, lakini tofauti yake ni utendaji. Yeye ni mfariji, mimi ni Mwokozi. Watumishi wa Mungu, mimi nizungumze kwa uchache. Ukiniuliza kile kimenifanya nifike mpaka leo, tangu nikiwa na miaka ile 12 mpaka sasa nina miaka hiyo inayokaribia 70 huko. Sasa uniulize hapo, katika hiki nini umewezaje? Umeshindaje? Ulipokuwa na miaka 13, 14, 15, foolish age, uliwezaje? Baada ya foolish age ukaja kipindi kinachokaribia utu uzima, uliwezaje? Ukiniuliza sitakuwa na jibu. Nitasema mwingine aliye sawa na Bwana wangu, tangu alipoyachukua maisha yangu amekuwa faraja kwangu. Ninapochoka yeye ananitia moyo. Ninapovunjika moyo yeye anatuambia endelea mbele. Mara kadhaa nimehitaji kuacha huduma wakati nimeanza huduma. Nilifikia mahali pa kusema siendelei tena. Siendelei tena, lakini nimeendelea na nitaendelea mpaka siku mtaniimbia wimbo, mwendo imani ameilinda, mwendo nini, halafu taji iko wapi? Nini? Yupo mfariji. Kuna wakati nimepewa kazi ya usimamizi wa kazi ya umisheni kwenye nchi ya Malawi. Mwanzoni kabisa, wakati ambapo askofu mkuu ananiambia sasa utakwenda kuwa missionary kule, nilikuta kule kuna vipande vya makanisa, vipande zaidi ya 5. Wote wanajiita EAGT. Walikuwa sio kwamba walikuwa na tatizo, kuna wengine walihubiriwa, walikuwa wanakuja huku Mbeya, wanakuja wanahubiriwa, wanaokoka, wanarudi kule Malawi. Kuna wengine waliokoka wakiwa wakimbizi huku Tanzania, wakarudi kule wakiwa wameokoka. Kuna wengine kutoka madhehebu mengine waliokolewa, nao wakasema hapana, sisi tunataka imani ya yule mhubiri kutoka Tanzania, yani Moses Kulola. Sasa kila watu wakawa hawakubaliani. Sasa nimeambiwa niende nikayaunganishe yale makundi matano. Kumbuka kila nchi ina roho yake. Watanzania tuna vitu vingi, lakini sisi ni wepesi wa kuelewa. Lakini kuna wenzetu wabishi. Hata ukiwaambia saa 7, akaambia sio saa 7, ni saa 8. Alafu usifungulie redio, tin tin tin, saa 7 hakuna redio nayo imekosea. Yaani kuna watu wabishi, wabishi, wabishi. Waambie leo Jumatatu, hakuna, sio Jumatatu, Alhamisi. Hebu tusome kalenda, sawa kalenda, lakini ni Alhamisi. Kuna watu wa aina hiyo, lakini Mungu wetu wa Tanzania hatuko hivyo. Sasa ndio nakaa nao hawa watu. Tulikaa nao, kikao kilianza saa 3 asubuhi katika mji mmoja unaitwa Mzuzu. Na tulivyokula, na kumbuka hiyo saa 3 asubuhi hata chai hatujanywa. Maana wanapokutana watu wasioelewana, yani kila mtu kakasirika tu. Sasa wewe ndio mwenyekiti wa vikao. Watumishi wa Mungu, lugha yenyewe lazima mkalimani, yani mkalimani yote yote. Watumishi wa Mungu, ilipofika saa 7 za usiku, Kichwa kimewaka moto. Sijawahi kuwa mwenyekiti wa vikao kigumu kama kile. Sijui kama nitakuja kuwa mwenyekiti tena wa vikao vigumu kama vile. Ilipokuwa imefika saa 8, saa 9, moyoni mwangu nikasema, Mungu, ninaondoka zangu, narudi nitamwambia mzee Kulola kazi imefanyaje? Imenishinda. Wakati niko wakati wa mwishoni, Roho wa Mungu alinitia moyo. Nikakuta yale mawazo yote hayapo. Tukaongeza saa moja. Tulipoongeza saa moja, ukiona yamekushinda, Roho Mtakatifu hayamshindi vikao vya usuluhishi. Vikao vyote vya usuluhishi vitawashinda wote, lakini sio Roho Mtakatifu. Alinipa neno moja tu nilipozungumza, likayavunja yale makundi matano, yakabaki makundi mawili. Mawili na matatu. Kwa hiyo tukaendelea, baada ya mwaka yakavunjika yote, likabaki moja ambalo liko msituni. Lina maneno mengi. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu aje ndani juu yako. Tunakutana dunia ya sasa hivi. Dunia ya sasa hivi, narudia tena. Dunia ya sasa hivi kuna magonjwa ya akili. Hivi hapa tungesema tupimane hapa, mngekuta kuna watu tuko wengi hapa ambao tuna magonjwa ya nini? Ya akili. Magonjwa ya akili, usipompa Roho Mtakatifu nafasi, lazima utapata magonjwa ya akili. Kuna vitu vingi vinavyo, watoto, ada, sijui nini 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 nini, lakini Roho Mtakatifu ni mfariji. Watumishi wa Mungu, nimalizie kwa kusema maneno yafuatayo. Kama Roho Mtakatifu ni mfariji, muda mfupi ujao unakwenda kujazwa Roho Mtakatifu. Utakapojazwa Roho Mtakatifu, miongoni mwa kazi yako ni kukufariji. Maana yangu ni nini? Ukikutana na mambo magumu, usikimbilie kwa watu kwanza. Ukikutana na mambo magumu, mwambie Roho Mtakatifu, mambo yamenizidia, mambo ni magumu, ninakuomba Roho Mtakatifu nifariji. Nifariji. Sasa na wewe pia uwe na akili. Ukisikia nifariji, Roho Mtakatifu ukimpa nafasi anaweza akakufariji yeye moja kwa moja kwa neno la Mungu, wewe na yeye. Wakati mwingine anaweza akazungumza kwa ndani taratibu, usiogope mwanangu, jitie nguvu, anaweza kukufariji. Lakini ukimwambia nifariji, yeye kama hatatumika kwa nafasi ile, ataenda kumtafuta mtu atakayemtumia kukufariji. Baada ya hapo unaweza kumkuta mtu ametoka hata Dar es Salaam, ametoka Kitwiru, ametoka sijui wapi, unamkuta huyo nyumbani kwako. Amefika asubuhi asubuhi, vipi hapa na hapa? Vipi? Bwana amenipa neno kwa ajili yako. Bwana anasema simama tu utauona wokovu wa Bwana. Hayajui matatizo yako, hajui unachopitia. Usiku unakata tamaa, unamkuta Bwana anamwambia Bwana atasimama upande wako. Au unakuja nyumbani mwa Bwana, unakutana na neno, unasema lile neno lilikuwa la kwangu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ni mfariji. Kabla wengi huwa ni watumwa watumwa. Unajua vikoba vimetufanya watumwa. Unafikiri hata kwenye faraja unaenda kwenye kikoba. Kwenye kikoba ni mnaandikiana hela, marejesho. Lakini baada ya hapo, Mungu ukiwa na jambo gumu, usilipeleke kwenye kikundi cha vikoba. Labda Mungu amtumie mtu. Ukimwambia Mungu, leo tumekuwa na mambo yetu yako nje nje, kwa sababu tuliwapelekea watu ambao sio sahihi. Kumbe tungelimwambia, Roho Mtakatifu angelikufariji au angekuinulia mtu. Na wewe pia ukimwona mtu anapitia kwenye majaribu magumu, usianze na mguu kwenda. Jambo la kwanza muombee.
Mwambie Roho Mtakatifu, yule mama nimesikia mapito yake, yule mama nimesikia majaribu yake, yule mama nimesikia. Je, Mungu Roho Mtakatifu mfariji, au kama una neno nitume. Leo tuna watu ambao wanawakuta watu kwenye majaribu, badala ya kumpunguzia mzigo wa kilo 5 anaongeza za 5 za kwake. Kabla hajaja alikuwa na kilo 10, anapoondoka kilo 15. Akija na wapili tena analeta 8, jumla 22. Baadaye unaanza kuona watu wanakutesa na kuumizwa. Hata hapa umekaa una majeraha ya kuumizwa. Lakini ukimwona mtu anapitia kwenye majaribu, muone nambari moja ni Roho Mtakatifu. Muombee. Ukishamuombea, ukipata kibali cha kwenda, nenda. Kwenye kitabu cha Ayubu, nafikiri ni mlango wa kwanza au wa pili, tunamuona Ayubu anapitia kwenye majaribu na mkewe anamuona. Mkewe anamuona, jamaa ananuka, ananuka, ananuka. Yeye hakujua, yeye akajitokeza akasema ndio nikamfariji. Akamwambia Ayubu, utaendelea kushikamana na Mungu huyu mpaka lini? Umemsikia? Ametumwa na mfariji wao, amejituma huyo. Tunamuona Ayubu anayewajua watu na kumjua Mungu, anayemjua mke na kumjua Mungu. Anamwambia mama, hivi tupate mema tu kutoka kwa Mungu? Je, tukipata hata mabaya, kwa nini umekuwa kama vile mwanamke mpumbavu? Sio hivyo tu, wapo akina Mtemani, Elifazi. Ukisoma kwenye ile, wale wote wanaenda kwa ajili ya Ayubu, wanamwambia Ayubu, nataka nikwambie umewaumiza wangapi? Asubuhi ya leo Bwana kujaze Roho Mtakatifu. Uwe muombeaji, uwe Roho Mtakatifu akufariji, akuongoze kwenda kuwaganga. Leo hatuna watu wanaoweza kusimama mahali palipobomoka. Watumishi wa Mungu, mimi niseme neno hili la mwisho kabisa, kisha tusimame. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamkwa. Wote. Asubuhi ya leo wote. Asubuhi ya leo wewe ambaye hujajazwa kabisa ujae. Asubuhi ya leo wote. Nakumbuka juu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Wakati tulipokuwa tumetembelea pale Yerusalemu, eneo lile ambalo wale watu 120 walikaa na kukesha. Ni mahali ambapo watu wanaingia na kutoka, sio pakubwa sana. Kwa hiyo na sisi tulifika pale. Tulipofika pale sijajua Mungu alikuwa na makusudi gani. Yule aliyekuwa anatutembeza kwenye ile safari alikuwa ni mama wa Kiyahudi, mama wenye umri, lakini yeye haamini juu ya Ukristo, yeye ni Myahudi wa dini ya Kiyahudi, wale ambao wanasema wanamtarajia Masihi. Tulipofika pale, tukawa tumefika tu, kila mtu akawa kivyake akitafakari. Wakati tukiwa tunatafakari, sijajua mzee Kulola alisema nini, lakini tukiwa tunaendelea, kitu cha ajabu kilitokea. Tukaanza wote kunena kwa lugha. Wakati tunanena kwa lugha, na yule mama wa Kiyahudi ni chain smoker, na kwa sababu alikuwa anatutembeza sisi kwa siku 12, alikuwa anakwenda kuvutia huko. Siku ile tumeingia pale tukajazwa wote, mpaka na yule mama wa Kiyahudi. Ilipomalizika akasema nilikuwa nina, yani dhana juu ya kujazwa Roho Mtakatifu, alikuwa anajua ni kuigilizia. Oh, alinena kwa lugha tukujua nini kiliendelea. Lakini nataka nikwambie leo Bwana akujaze Roho Mtakatifu. Wakajazwa. Tusimame. Roho Mtakatifu ni haki yako. Roho Mtakatifu ni mshauri.
Leo hatujazungumza chochote kuhusu utendaji kazi. Leo tumezungumza juu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu hutuongoza. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa ni kiu yangu, ni shauku yangu. Nimemuomba Mungu mimi kwanza pekee. Nimemwambia Mungu leo nijaze. Inaweza kusema mchungaji hivi ina maana hujajaa? Nimejazwa, lakini kila siku kubali kujazwa Roho Mtakatifu. Bubujika. Kuna siku tutakuwa tunaelezana juu ya faida au kunena kwa lugha maana yake nini. Kuna zaidi ya faida zaidi ya 30 na faida ya kunena kwa lugha. Hakuna hasara hata moja. Lakini kikubwa kuliko vyote, ukiangalia kila karama ya Roho Mtakatifu huwa inaanza na kunena kwa lugha. Ukiwaangalia hata hawa wanaohubiri, akata anamtafuta Mungu ili apate kusimama, wakati mwingine anajikuta hana neno. Akishaanza wakati mwingine kunena kwa lugha, unaweza kukuta ghafla wakati mwingine Roho Mtakatifu anaanza kuleta ufunuo kwenye akili yako. Roho Mtakatifu ninahitaji ajae. Itakuwa siku za mwisho. Lakini kikubwa kuliko vyote, Yesu akasema kila aliye na kiu aje anywe maji ya uzima bure. Na mimi niseme kila aliye na kiu aje anywe maji ya uzima bure. Mungu aruhusu kipimo cha kujaa cha kufurika. Sasa nini kitakachofuata? Ninajua saa hizi ni saa 6. Sijajua ulitokaje nyumbani. Sijajua una mambo gani baada ya hapa. Lakini nataka nikwambie yale ambayo unahisi umechelewa, hujachelewa. Roho Mtakatifu tutakapokuwepo hapa, kuna mwanzo mpya. Kuna mwanzo mpya kuelekea miezi au miaka ambayo hatuijui itakuwa na mambo gani huko mbele. Lakini Roho Mtakatifu atatufanya tutapenya katika maeneo yote. Wewe ambaye hujajazwa Roho Mtakatifu utakuja hapa mbele. Na wewe ambaye umejazwa Roho Mtakatifu lakini hujisikii bubujiko, utakuja hapa mbele. Najisikia ukame, nasijia kujilazimisha. Na hata sasa hivi baadhi ya vidhambi vya zamani vimeshaanza kukusogelea. Utakuja hapa mbele. Utakapokuja hapa mbele, kwa sababu ya yale ya tupo, yani akili ya binadamu yote huwa inakuwa busy kwa vitu kadha wa kadha, na hasa siku za leo. Utakapofika hapa kuondoa zile ubizebize ule, utakachofika hapa utaanza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Utakapokuwa unaendelea kusema asante Yesu, asante Yesu, legeza, jiachilie. Kuna wakati utafika Bwana atachukua hatamu ya ulimi wako. Utaanza kujikuta kwanza, jambo la kwanza, amani ipitayo akili yote. Baada ya hapo utakuta furaha ipitayo akili yote. Baada ya hapo utakuta hata ule mgongo unaokuuma, utaona ulikuwa huwezi kuinama, unakuta sasa unaweza ukainama. Baada ya hapo kuna kitu, wengine mlikuwa mmevikwa roho ya huzuni mtoka nyumbani, Bwana ana kitu cha kufanya. Basi tutaanza kwa kuimba wakati wanakuja wale ambao hatujajazwa kabisa Roho Mtakatifu, au tumepitia mapito mbalimbali mpaka tumekuwa wakame wakavu. Njoo hapa mbele. Lakini sote tulioko mahali hapa, utakapofika wakati nitakapoomba na kukuambia anza, oh, Mungu anakwenda kuchukua hatamu, anakwenda kuondoa ukame, anakwenda kuondoa uchovu, karama na huduma zinakwenda kuchipuka. Wakati tunaimba wimbo huu, tutakuwa unakuja hapa mbele au unajiandaa. Kama umechukua mtoto sio wa kwako, mshike, mpelekee mwenye mtoto wake. Usipate shida. Roho Mtakatifu ni Mungu. Wakati mwingine unaweza kuwa kuna nguvu za giza hazitoki, lakini wakati wa ujazo Roho Mtakatifu anapoingia unaweza ukadondoka, Na lazima ikitoke nguvu za giza kisha Roho Mtakatifu, maana ni moto ulao. Tutakuwa tukiimba kwa utulivu, tukiimba tukimaanisha kutoka kwenye mioyo yetu.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu,
Kuto kujazwa Roho Mtakatifu usijihukumu.
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
Njoo kwa haraka. Njoo kwa haraka.
Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu,
Nafsi yangu ya kutamani,
roho yangu
roho yangu yaona
kama ayala, kama ayala
Jiachilie. Siku ya leo ni siku ya pekee. Leo ni siku ya mambo mapya. Leo ni siku ya ujazo. Hebu naomba unisikilize. Naomba unisikilize huku ukiwa katika hali ya kuwa na utulivu rohoni. Kama vile Roho alivyotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, mchana wa leo atulie juu ya kanisa la Betheli. Mchana wa leo atulie juu ya idara zetu. Mchana wa leo atulie juu ya wazee wa kanisa. Mchana wa leo atulie ndani ya kanisa. Na kama Roho Mtakatifu alivyofananishwa na bonde la mifupa mikavu, Tabilia upepo. Tutasema ewe upepo, Bwana atakwenda kushuka kwa kiwango kikubwa. Na kama ilivyokuwa kwa Ezekieli 47 pale kwenye mto unaofariji, mto wa ajabu, upite ndani ya Betheli. Adui amekusudia kumwaga giza ndani ya Betheli, na Bwana leo dawa ya giza lolote ni nuru, na Yesu ni nuru, na Roho Mtakatifu ni nuru, katika jina la Yesu. Sema maneno yafuatayo. Sema maneno yafuatayo. Sema, e Mungu Baba, e Mungu Mwana, e Mungu Roho Mtakatifu, nimeahidiwa na wewe Mungu sio muongo. Umesema siku za mwisho ni nyakati za hatari, lakini umesema utanimwagia juu yangu Roho wako juu yangu, nimwagie. Umesema kila aliye na kiu, mchana wa leo na kiu, na kiu, kiu yangu ni wewe Roho Mtakatifu. Nimefanya kazi yako chini ya viwango, nimeimba chini ya viwango, nimekuwa kiongozi chini ya viwango, nimekuwa mchungaji chini ya viwango, nimekuwa mzee chini ya viwango, nimekuwa shemasi chini ya viwango, nimekuwa kiongozi wa idara chini ya viwango, nimekuwa mshirika chini ya viwango. Lakini sasa nahitaji viwango kwa Roho Mtakatifu kushuka juu yangu. Umesema nitapokea nguvu, nahitaji nguvu leo. Umesema nitapokea nguvu, nahitaji nguvu leo. Umesema utanimwagia Roho Mtakatifu, nimwagie leo, nimwagie leo, nimwagie leo. Ondoa uchovu, ondoa udumavu. Nimekuwa na udumavu wa kiroho, ondoa udumavu na kupokea Roho Mtakatifu, na kupokea Roho Mtakatifu, na kupokea Roho Mtakatifu. Asante Yesu kunipa msaidizi mwingine aliye kama wewe, aliye tofauti katika utendaji. Ewe Roho Mtakatifu uliye kama Mungu Baba, uliye kama Mungu Mwana, lakini uliye tofauti ya utendaji, wewe ni mfariji. Nimekuwa yatima kila wakati, usiku ninalala nusu ya usingizi. Baada ya hapo navamiwa na mawazo magumu, mawazo mabaya. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, na ukubali Roho Mtakatifu unayekuja kama upepo unaokwenda kasi, ingia ndani ya Betheli, ingia ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu unaofananishwa na maji, ingia ndani yangu katika jina. Anza kumshukuru Mungu. Wewe uliyejaa jaa zaidi, wewe ulio na ukame hivyo hivyo, wakati huo wazee tutakuwa karibu kwa ajili ya kupita na kuwa wasaidizi wa hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumechoka na ukiwa, tumechoka na ukiwa, tumechoka na ukiwa.